Ujumbe wa leo ni kung'ang'ania muujiza wako, kung'ang'ania your miracle. Chochote unakihitaji dunia hii ni lazima uforce, ni lazima ung'ang'anie. Bwana asifiwe. Kumbe mcho ulikuwa hapa. Hebu fanya kama inawezekana. Chochote unahitaji katika hii dunia ni lazima ung'ang'anie, lazima ung'ang'anie. Pasipo kung'ang'ania huwezi ukakipata. Lazima ung'ang'anie, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni church, iwe ni huduma. Huwezi, maisha sio mteremko. Maisha kuna kupanda, pia kuna kushuka, mpaka ufikie hatua mbingu na wingu liwe upande wako. Kuna kung'ang'ania sana na kung'ang'ana sana na kupambana sana mpaka ufikie hatua ya kwamba sasa umefanikisha. Kwa hivyo dunia, mfumo wa dunia hii ni kupambana. Unapambana mpaka kinaeleweka. Unang'ang'ania kile unakihitaji. Kitabu cha Mwanzo 32:26 inasema, akasema niache niende, maana kumepambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Huyu anaitwa Yakobo. Nitazungumzia sana watu wawili waliong'ang'ania. Wa kwanza ni Yakobo, wa pili ni Naaman. Two people. Na watatu nitaongeza, na wanne pia naweza ongeza. Lakini ujumbe wangu una base kwa watu wawili, lakini wengine kama saba naweza kuwaongeza pia. Lazima ung'ang'anie. Ung'ang'anie kile unakihitaji. Yakobo aling'ang'ana na malaika, akapigana mieleka kwa mieleka, ngumi kwa ngumi, usiku wote. Na ilipopambazuka asubuhi, malaika akamwambia Yakobo, niache niende. Na Yakobo akasema, sikuachi usipo nibariki. Piga kelele, sema sikuachi. Haujasema. Fungua ulimi, fungua mdomo, sema sikuachi usiponibariki. Na hivyo ndivyo wana wa urejesho wanatakiwa kuwa. Usiache urejesho hadi mwisho. Yakobo aling'ang'ana usiku wote, hakuna kitu kiliyotokea. Usiku wote alipambana, hakuna kitu kilitokea. Ila ilipofika asubuhi, maisha ya Yakobo yakabadilishwa. Tumeng'ang'ana mwaka mzima, tumeng'ang'ana kutoka January, sasa tuko December na hakuna kitu wengine tumepata. Lakini leo katika mwezi wa mwisho wa mwaka, Mungu atabadilisha historia yako. Kama unataka kupiga makofi, piga makofi vizuri. Wanaopiga makofi wataishi milele. Wanaopiga makofi wapokee baraka ya Mungu. Yakobo akang'ang'ania malaika, akasema Niache. Yakobo akasema sikuachi usiponibariki, usiponigeuza, usipobadilisha maisha yangu, usiponibadilishia maisha, sikuachi. Mungu atakuinulia mtu atabadilisha maisha yako. Haujasema amen, wewe unacheza hapa. Wanaopiga makofi maisha yao ibadilike. Kuna mtu Mungu atakuinulia mmoja ambaye ametumwa kwa jina la Bwana. Usimuache mpaka kieleweke. Usimuache mpaka maisha yako ichange. Yakobo akasema sikuachi usiponibadilishia maisha, sikuachi. Ngoja wengine waende, ila mimi siondoki. Wangapi wanasema hivyo? Sema Apostle, sikuachi andi unibadilishie maisha yangu. Na hata akibadilika hatuachani pia. Nihakikishie, nihakikishie, sema Apostle. Come on, sema Apostle Peter Nyaga. Acha wivu wewe. Sema Apostle Peter Nyaga. Na kuhakikishia mbele za Mungu, kuje jua, mvua, sikuachi. Sikuachi. Na wewe usiniache. Kwa sababu unaweza kusema sikuachi nikuache. Haleluya. Kwa hiyo agano ni pande mbili. Na mimi nasema sikuachi. Na wewe usiniache. Mimi sikuachi. Sema wewe apostle wewe. Sikuachi. Ila usiniache. Si ndio eh? Si ndio eh? Kwa sababu na mimi ni mwanadamu. Si ndio eh? Na mimi nasema sikuachi. Na mimi nasema sikuachi. Nasema sitawaacha. Wanaosema nisiwaache washangilie. Sijasikia shangwe. Sijasikia shangwe hapa. Sijasikia shangwe ya wandanda, ya wanaume, ya wasichana, ya watangazaji.
Hey. Hey. Hey.
Sema sikuachi na wewe usiniache.
Sikuachi na wewe usiniache.
Sema amen.
Amen.
Keti kwa kiti chako. Akasema sikuachi. Malaika akamwambia niache sasa, kumepambazuka. Yakobo akasema mimi sikuachi usipo nibariki. Nibariki leo, nibariki leo, nibariki. Sema amen. Malaika akasema, akamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Salome. Unaitwa nani? Naitwa Rose. Unaitwa nani? Naitwa Kinuthia. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wangui. Unaitwa nani? Naitwa Mureithi. Yakobo akasema hautaitwa hivyo tena. Hautaitwa mama mwenye madeni tena. Hautaitwa mgonjwa tena. Unaitwa nani? Naitwa Josephat. No, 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 no. Sio Josephat tena. Hili jina la Josephat. Unaitwa nani? Naitwa Juma. Kwa nini? Nilizaliwa Ijumaa au Jumanne. Malaika akamwambia hautaitwa Jumanne tena. Kuanzia sasa hautaitwa Yakobo tena. Utaitwa Israeli. Utaitwa Israeli. Ninatangaza kabla hatujavuka mwaka, Bwana abadilishe historia yako. Bwana abadilishe historia yako.
Amen.
Bwana akuinulie mtu atabadilisha historia ya fedha.
Amen. Amen.
Bwana aniinulie mtu atabadilisha historia ya fedha.
Amen. Amen.
Uliza mtu, wewe unaitwa nani?
Wewe unaitwa nani?
Mwambie hautaitwa hivyo tena,
Hautaitwa hivyo tena,
mbali kuanzia leo
bali kuanzia leo
utaitwa mbarikiwa.
unaitwa mbarikiwa.
You are blessed. Umebarikiwa.
Amen.
Umebarikiwa.
Amen.
Umebarikiwa.
Amen.
Umebarikiwa.
Amen.
Chukua hiyo baraka. Chukua hiyo baraka. Receive the presence of God. Chukua hiyo baraka.
Amen.
Chukua hiyo baraka.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Keti kwa miguu yako.
Asante.
Akamuuliza, unaitwa nani? Akasema, naitwa Jacob. Akamwambia, hautaitwa Jacob tena, utaitwa Israel. Maana yake umepigana na wanadamu na Mungu, na wewe umeshinda. Kuanzia leo utashinda by force by fire. Narudia, utashinda by force by fire. Utashinda kabla ya kushinda. Utashinda kabla ya wengine. Utashinda kabla ya ndugu zako. Utashinda kabla ya familia yako. Inua mikono, sema nitashinda, nitashinda. Haujasema, sema nitashinda. Sema nitashinda. Sema tena. Ongea. Ongea. Sema nitashinda. Akamuuliza, unaitwa nani? Akasema, naitwa Jacob. Akaambiwa kuanzia leo hautaitwa Jacob, utaitwa Israeli. Jina lake likabadilika, akaitwa Israeli. Na ndio maana tunasema Mungu wa Israeli. Israeli alitokana na Yakobo. Yakobo, kile kilisababisha jina lake libadilishwe ni kupambana, kung'ang'aniana, kupambana ili ufanikiwe, biashara ifanikiwe, ni lazima uwe king'ang'anizi. Ng'ang'ania hiyo biashara. Niliwaambia nilianza biashara na kuuza sabuni ya mche mmoja wa White Star, na mche wa pili Key, na mche wa tatu Kuku, na mafuta ya Race. Nikang'ang'ania mpaka ikawa wholesale. Kabla hujamiliki mali nyingi, unapitishwa barabara ya maandalizi. Kitu chochote uandaliwa. Geukia mtu mwambie unaandaliwa. Haujamwambia? Mwambie mtu kuna maandalizi. Piga kelele, sema naandaliwa. Kabla ya mtu hajaolewa huwa anaandaliwa kwanza. Unaandaliwa kwa ajili ya ndoa. Unaandaliwa kwa ajili ya biashara. Unaandaliwa kwa ajili ya huduma. Kama kuna kitu kingumu ni wakati wa kuandaliwa. Watu wengi wanapenda kuinuka lakini hawapendi kuandaliwa. Ili uwe askari ni lazima uandaliwe mafunzo ya kijeshi. Ili uwe mfanyabiashara ni lazima uandaliwe Kuwa mfanyabiashara. Ili uwe pasta ni lazima uandaliwe kuwa pasta. Watu wanaandaliwa ili tuwe na wachungaji wazuri duniani kote wa Urejesho Church, ni lazima waandaliwe. Wengine wasio wa kwetu watakuja siku moja na kuondoka, lakini watakaokubali kuandaliwa hao ndio watakuwa wana halisi wa urejesho. Wangapi wananielewa kile nasema? Unaandaliwa ili uwe na pesa nyingi. Unaandaliwa kuwa na pesa nyingi. Ni nini kitatokea? Ni kukosa pesa kabisa. Unakuwa empty, hauna pesa yoyote. Unakuwa uko broke, unakuwa hauna pesa. Ile jeuri inamalizwa, kile kiburi kinamalizwa, ile kujigamba inamalizwa. Unalala mpaka saa ingine njaa, unashindwa hata kulipa nyumba. Ni maandalizi ya wewe kumiliki nyumba yako. Mtu wakati wa kuandaliwa anaandaliwa peke yake, peke yake. Unapitia mambo mazito peke yako. Wakati mwingine unategemea apostle akutoe katika hiyo jangwa. Apostle anakuwa yuko mbize, hata hakutoi. Ni kuandaliwa. Hii mbao hii iwe madhabahu, imekunjwa, imeandaliwa, ikapigwa randa, ikapigwa msasa. Sasa tunasema ni madhabahu, ikakunjwa. Wakati mwingine inafushika, inaundwa tena, inapigwa misumari. Unapokuwa unaandaliwa, utapigwa misumari ya maneno. Ukiwa mtoto wa kike na unaandaliwa kuwa mtumishi wa Bwana, utapigwa. Yaani ukiongea utapigwa, ukinyamaza utapigwa, ukisalimia mtu utapigwa, na ukisalimiwa hata kama hutaki utapigwa. Yaani mtu tu anakusalimia, sio wewe umeomba mkono, anakusalimia, alafu mwingine anasema yule ana roho ya wanaume, na sio wewe uliotafuta wanaume. Ni maandalizi, ni kuandaliwa. Unaandaliwa, unamalizwa ile kasumba, unamalizwa ile malingo, unakuwa chombo kipya, chombo cha Yesu Kristo. Yakobo aliandaliwa usiku mzima peke yake, anapambana na malaika ngumi kwa ngumi, na hakuna kunywa maji hadi asubuhi. Anaandaliwa, anaandaliwa, anaandaliwa. Asubuhi, asubuhi, kila mtu ana asubuhi yake, na asubuhi yako ikifika, kila mtu atasema yes sir, yes madam. Unataka pesa nyingi, lazima uandaliwe. Unataka ndoa, lazima uandaliwe. Unataka nyumba, lazima uandaliwe. Unataka utumishi, lazima uandaliwe. Chochote dunia hii kinahitaji maandalizi. Inua mikono juu, sema niko tayari kuandaliwa. Mikono miwili juu.
Niko tayari kuandaliwa.
Sema kuanzia leo niko tayari kuandaliwa kijeshi, kimaisha, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo niko tayari kuandaliwa kijeshi, kimaisha, kwa jina la Yesu.
Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana, majeshi ya Bwana.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Watu wengi wanataka kuinuliwa lakini hawataki kuandaliwa. Watu wengi wanataka kuwa waimbaji wakubwa duniani lakini hawataki kuandaliwa. Watu wengi wanataka kuwa manabii, maprofeti, wafanyabiashara, shinda hawataki kuandaliwa. Sasa unapokuwa unaandaliwa kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu, kuna vitu vingine utakosa. Unapoandaliwa kuwa msaidizi wa wangapi wananielewa mpaka hapo? Ukisikiliza watu wa nje watakuondoa kwangu, watakwambia apostle anakudanganya, hakuna mahali mnaenda, kwa sababu watu wengine wanataka waolewe leo na wazae leo. Yaani aolewe asubuhi ama apate mimba saa 6 mchana, saa 12 azae. Ulisikia wapi? Huyo mtoto atakuwa wa jini. Hata majini yanachukua miezi 9 kuzaa. Hata zizimizi ana dakika za kuzaa. Alo, alo, sema maandalizi. Chochote kinahitaji maandalizi yake. Yakobo akaandaliwa, akaandaliwa. Kuna baraka za ajabu zitakuja juu ya maisha yako ukikubali kuandaliwa. Kuna miujiza ya kung'ang'ania nyumbani mwa Bwana. Ng'ang'ania. Kama unafanya kazi zangu, ng'ang'ania mpaka kieleweke. Usikubali kuniacha. Akasema sikuachi usiponibariki, sikuachi usiponibariki. Akang'ang'ania, akang'ang'ania, akang'ang'ania mpaka kikaeleweka. Mtu mwingine aliyeng'ang'ania kikaeleweka anaitwa Naaman. Kitabu cha Wafalme wa Pili 5. Wafalme wa Pili 5, tusome pale, tunamaliza muda sio mrefu, dakika chache tu kuanzia sasa namalizia huyo ujumbe. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza imeandikwa, basi Naamani jemedari wa jeshi ya mfalme wa Shamu alikuwa ni mtu mkubwa mbele ya bwana wake, mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wa Bwana Bwana alikuwa amewapa Wasami kushinda. Tena alikuwa ni mtu hodari wa vita, lakini alikuwa na ukoma. Sema lakini. Hili neno lakini ni neno mbaya. Alo, ukienda kuomba pesa kwa mtu akakusikiliza akasema sawa, unasikia vizuri, lakini akaongeza neno lakini. Hey. Umekuja kuniomba pesa, ehe, ukaeleza ukaeleza, lakini nakwambia lakini leo asubuhi nimetumia zote. Eh? Neno lakini, umesoma lakini una kazi. Neno lakini, una sura nzuri, Una figa nzuri lakini una malingo. Hiyo tu ndoa imeisha. Halo, sema neno lakini likiwekwa linaahirisha kazi. Sema leo Mungu ataondoa lakini zangu zote.
Ataondoa lakini zangu zote.
Kuna watu wangefanikiwa mwaka huu, lakini shetani aliweka lakini nyingi sana. Kuna watu walitaka kukusaidia, lakini mwingine akauliza maswali, kukawa na lakini nyingi. Mbona yule yuko karibu na mbuzi sana, lakini anajipendekeza, lakini ana roho ya usinzi, lakini ana kiburi sana, lakini ni mjuaji sana, lakini hawezi kazi, lakini analala sana kazini, lakini ana siri, lakini haeleweki, lakini haaminiki, lakini sio mwaminifu. Uliza mtu, lakini zako ni gani?
Lakini zako ni gani?
Halo, halo, natangaza lakini zote ziondolewe leo kwa neno la Bwana.
Hello. Hello. Amen. Amen.
Lakini zote ziondolewe Hebu sikia hapa, sikia hapa, sikia hapa nikimaliza.
Siondolewe kwa jina la Yesu.
Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa ni mtu hodari. Andika, sema alikuwa ni mtu mkubwa. Sema alikuwa mtu mkubwa
Kuwa mtu mkubwa
mbele ya bwana yake.
mbele ya Bwana yake.
Hiyo ni cheo cha kwanza, mtu mkubwa. Cheo cha kwanza, mtu mkubwa mbele ya bwana wake, mwenye kuheshimiwa. Namba 2, alikuwa mheshimiwa. Namba 3, kwa sababu ya mkono wa Bwana aliwapatia Wasami kushinda, alisababisha ushindi. Namba 4, alikuwa mtu hodari. Namba 5, alikuwa ni mtu hodari wa vita. Sasa ikimaliza, lakini alikuwa na ukoma. Sema lakini.
Lakini
Baada ya hizo sifa zote,
baada ya hizo sifa zote,
yani sikia, mtu mkubwa mwenye cheo, shujaa, mwenye nguvu, amesababisha Wasami washinde, lakini alikuwa na ukoma. Amechumbiwa, anataka kufunga ndoa Disemba tarehe 24, lakini amepima afya, amekutwa na ukimwi. Shetani ashindwe.
Mfurudisho.
Haleluya. Ni msichana mzuri, yuko vizuri, nitamuoa, lakini nimesungusa, nimegundua ana mtoto yuko kwa shosho yake, lakini amezaa. Ndoa imeenda.
Naja sema
Imeenda. Imeenda hiyo.
imeenda.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Ningempatia hela, lakini nilisikia arudishangi. Tungempatia mshahara mzuri, lakini hatulii kazini. Ni mtu mzuri kukaa karibu na wewe, lakini kila mtu alikaa na yeye aliharibika. Kuna mtu anasababisha marakini mengi katika maisha yako. Simama na miguu yako. Nataka tumuombe Mungu akuondolee lakini za maisha. Chochote kinasababisha lakini, iwe ni ugonjwa, iwe ni madeni, Iwe ni kupingwa, kuonewa. Nataka tumwambie Bwana aondoe lakini zetu siku ya leo. Hallelujah, somebody. Kuna lakini zinapaswa kuondolewa. Lakini zako. Kuna watu wamesababisha lakini nyingi. Naaman, ukiwa umesimama, akuangalia lakini zake za ukoma, alipopata ujumbe ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kumponya ukoma, alishuka akachukua farasi akamfuata. Akamfuata. Na Naaman ukoma ulipoisha, lakini zake zikaisha. Leo Mungu ninayemwabudu ataondoa lakini zako zote za maisha.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haujasema amen hapo.
Amen.
Haujashangilia lakini zinaenda.
Amen. Amen.
Inua mikono, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Anayesababisha
Anayesababisha lakini
lakini kwa maisha yangu aondolewe by force by fire.
kwa maisha yangu Aiondolewe by force by fire.
Ongea tena.
Okay.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Anayenisababisha lakini kwa ndoa, kwa fedha, kwa maisha, leo hizo lakini siondolewe.
Anayesababisha lakini kwa ndoa, kwa fedha, kwa maisha, leo hizo lakini siondolewe.
Sema amen mara tatu.
Amen, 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 amen.
Bwana Mungu awe pamoja na wewe.
Amen.
Bwana Mungu aondoe lakini.
Amen.
Hiyo lakini ni mwizi, lakini ni maskini, lakini ni mbea, lakini hawezi kuolewa, lakini ni mjeuri, lakini ana kiburi, lakini nitamkomesha. Mungu akuondolee katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Ng'ang'ania mpaka lakini zako zote siondoke. Inua mikono, sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Pastor Muriithi, niletee mafuta. Kila mtu yuko hapa, nasikia Roho Mtakatifu akiniambia nikupake mafuta. Ninakupaka mafuta ya ushindi. Ninafuta lakini za maisha yako. Inua mikono, sema leo lakini zote za maisha zinafutwa kwa damu ya Yesu.
Za maisha zinafutwa Kwa damu.
Piga kelele, sema lakini yoyote kwa maisha yangu, hiyo lakini inaondolewa kwa damu ya Yesu na kwa mafuta ya Bwana. Lakini yoyote kwa Urejesho Church, lakini yoyote kwa mwili wako, lakini yoyote kwa mafanikio yako, lakini yoyote nyumbani, Bwana atafuta hizo lakini. Bwana atafuta hizo lakini. Lakini yoyote kwa maisha yako, Bwana atafuta lakini. Bwana akafute lakini. Haujasema amen. Bwana akafute lakini. Bwana akafute lakini. Ora mashaka basia labakato. Lima mama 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 shatarabazia. Hebu kabla sijakuombea, inua mikono jiombee. Ni wapi una lakini kimaisha? Ni wapi unataka Yesu aondoe lakini zako? Ongea na Mungu sasa hivi. Mwambie Bwana, niondolee lakini kwa watu.
Kwa jina la Yesu.
Niondolee lakini za kimafanikio.
Niondolee lakini Bwana. Oh yes, thank you Jesus.
Cha kifedha.
Kwa jina la Yesu.
Ng'ang'ania.
Oh.
Ng'ang'ana.
Baba, ng'ang'ana.
Pambana.
Fungua anga.
Mpaka mambo yaeleweke.
Niondolee Jehova God.
Katika jina la Yesu.
Likapashakapasa tarabasi.
Baba, ninakuita Baba, acha mchana wa leo Jehova Bwana ukaingilie kati, ukaonekana Jehova Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Rierebo shadarabasi. Mandarabasheterebo seterebo. Mandarabasheterebo seterebo.